Alhamdulillahi alladhi ahsana tadbirahu alkainat wa khalaqa al-aradina was-samawat wa ja'ala al-adalata baina ibadihi min anwa'i al-qurbat wa anzala al-ma'a min al-mu'sirat wa qaddara al-arzaqa wal-aqwat. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu shahadatan adkhiruha li yawm al-miqat. Wa ashhadu anna 'azimana wa sanadana Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sayyidi sadat wa ala alihi wa ashabihi alladhina warithu nurahu fil kainat. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mimi kama mimi kwa kunichagua tena kaka yangu, mlezi wangu, shekhe wangu na shekhe wenu na shekhe wetu sote wa mkoa wa Dar es Salaam, Sheikh Walidi bin Sheikh Al-Hadi Umar hafidhahu Allah Ta'ala wa ra'ahu. Shukrani nazipeleka kwake yeye kwa kuniona nastahiki, na insha Allahu Ta'ala kwa mahaba aliyokuwa nayo kwetu sisi vijana na mapenzi aliyokuwa nayo, itakuwa kwetu sisi ni sababu ya kufunguliwa, kupewa futuhi na Mungu, na Mwenyezi Mungu kutujalia tukapata ilmu ambazo kwamba za urithi, za hiba, za zawadi kama alizokuwa nazo yeye insha Allahu Ta'ala. Amin, amin, amin. Na mada niliyopewa ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na maadili. Mtume wetu Muhammad na maadili. Maadili maana yake ndio hilo hilo neno uadilifu na usawa. Al-adala, al-adlu, uadilifu, usawa, yani kufanya jambo kwa usahihi ndo maadili. Na ukisema kufanya jambo kwa usahihi, maana yake lazima liendane na mafundisho, na mafundisho yenyewe yaendane na sheria, na sheria yenyewe lazima yaambatane na sheria, mafundisho aliyokuja nayo mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Ndiyo maadili, uadilifu, maadili, usawa. Maana yake kama utakuwa hauna maadili, utakuwa wewe umekosa njia ya usahihi ya mtume wako Mtume Muhammad. Hata kama jambo utaliona wewe kwa dhahir, kwa wazi, kimadhhar ya kidunia lina usahihi, lakini hapana, lazima ulichunguze na ulipeleleze na uliweke katika mizani ya kipimo. Je, linaendana na sheria? Likiwafikiana na sheria na mwenye sheria Mtume, basi hilo jambo lipo katika maadili. Kama haliendani na mafundisho ya Mtume, hata kama litapendeza, litavutia, haliko katika maadili. Na tukisema maadili, maana yake maadili kama tulivyosema yanayotoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume alhamdulillah ameweka kila kitu katika njia iliyokuwa ya usahihi na njia ya usawa, kama alivyosema, taraktukum ala almahajjati albayda lailuha kanahariha la yazighu anha illa haliku, nimekuacheni katika njia iliyokuwa nyeupe. Ala almahajjati albayda, njia nyeupe usiku kama mchana. Lailuha kanahariha, haina usiku usiku, maana yake haina mashaka. Nimeacha mafundisho yaliyokuwa yamekamilika. La yazighu anha illa haliku, haendi kombo na njia hiyo akaenda pembeni, isipokuwa mtu ambaye kwamba atakuwa ni mwenye kuangamia. Na ndio maana tukasema maadili lazima yaendane na Mtume, hasa zama tunazokwenda nazo.
Na sio hizi tu, kadri tunavyozidi kwenda mbele vitu lazima vitakuja na vitazuka ambavyo kwamba kwa njia ya kidhahir, njia ya wazi, au ukiangalia kwa uoni wako wa jicho la kawaida utaona ni kwamba hivi vitu ni sahihi na ni haraka haraka kufanikiwa katika mambo yako. Lakini je, kwenye maadili yale yaliyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam ni sahihi? Na ndio maana tukatakiwa maadili, mafundisho, tumfate mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na mtume hakosei, mtume hajakosea na hakosei na hatokosea. Yapo mambo ya kibinadamu. Mtu mmoja katika ile vita ya Uhud, mtume alipokuwa amegawa baadhi ya ngawira vita ya Uhud, kila nyingine ilikuwa katika Ghazwatul Khandaq, aliwapa yale mapato yale vitani, akawapa baadhi ya watu, baadhi ya watu akawapa, wengine hajawapa, wengine akawazidishia kipato, wengine akawapunguzia. Mmoja katika maswahaba akasema, inna hadhihi alqismata ma udila fiha wa ma urida biha wajhu Allah. Akasema huu mgao amegawa mtume, lakini mgao huu ma udila fiha, haukufanyiwa uadilifu, sio maadili aliyofanya mtume, sio sahihi. Halafu vile vile katika huku kugawa hajakusudia kidhati kabisa, kiikhlasi, kukusudia kutaka kutafuta radhi za Mungu. Amependelea, kuna wengine amewapa, kuna wengine hajawapa, kuna wengine amewapunguzia, kuna wengine amewazidishia. Maana yake katika nafsi yake akawa kama ana kitu fulani hivi kwa kule kuto kupewa au kupunguziwa katika kule kupewa maadili. Mmoja katika maswahaba akasikia Jabir akasema, wallahi la ukhbiranna bidhalika Rasulallah, siwezi nikanyamaza kimya. Inakuwaje unamsema mtume unamsengenya? Nitaenda kumwambia mtume. Akaenda kwa mtume akamwambia, ya Rasulallah, kuna mtu fulani anasema kadha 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 kadha, bila kumtaja jina. Mtume akasema, riwaya inasema faghadhiba sallallahu alaihi wasallam hatta kana wajhuhu kasidfi, mtume akakasirika. Kwa nini anitoe makosa huyu? Maana yake mimi sina maadili, sina mimi mafundisho, mimi maana yake sipo katika sawa kuwafundisha. Mwalimu gani atakayekuja akawafundisha atakayekuwa sahihi kuliko mimi Muhammad? Mimi siko sawa. Mtume akakasirika, riwaya inasema hatta kana kasirfi, mpaka akawa kama vile kipande cha dhahabu kile kinakuwa chekundu, ima kikipigwa moto au kama kijapigwa moto nyekundu. Na mtume alikuwa akikasirika anakuwa hivyo mwekundu hivyo, lakini alikuwa akifurahi, kana idha surra stanara wajhuhu hatta kaanna wajhahu qit'atu qamar, alikuwa akifurahi uso wake unameremeta kama kipande cha mwezi, unang'aa na unavutia. Lakini alikuwa akikasirika uso unakuwa mwekundu. Alafu mtume akasema, faman ya'dil idha lam a'dil ana rahimallahu akhi Musa qad udhiya akthara min hadha fasabara. Akastopisha maadili hayo. Akasema mtume, sasa nani atakayefanya uadilifu, atakayekuwa msawa kama sio mimi? Akakasirika. Alafu akasema, lakini potelea mbali bana, Mungu amuonee huruma mtume wetu Mtume Musa ala nabina wa alayhi afdalu salatu wa tamu taslim, amekerwa zaidi ya hivi, lakini fasabara, akavumilia. Maadili yako wapi? Maadili kwamba yeye kama yeye mtume alikuwa ana uwezo wa kumwita huyu mtu na kumgombeza na kumsema, tena kama uwezo wa kuamrisha kupigwa, akapigwa adabu, akashikishwa adabu, akatandikwa. Lakini maadili yanayopatikana, moja, kwanza mtume kajizuia na hasira yake na ana uwezo wa kufanya jambo lolote. Pili, maadili mengine, mtume kama mtume wala hajataka kumfedhehesha huyu mtu, we njoo, kwa nini umefanya moja mbili tatu kadha kadha? Isipokuwa mtume akarudisha mifano nyuma kwamba jambo likikupata maadili, na wewe jitahidi kuangalia wale ambao kwamba waliopita. Sio lazima Mtume Musa. Kuna wengi wamekutwa na matatizo na mitihani Lakini wakavumilia, wakajaalia wale waliowatangulia kwamba ni vigizo kwa wao. Maadili. Ukisoma katika tarehe na ukisoma katika hadithi, Mtume Musa ndo katika mitume waliokerwa sana na watu wake. Walifikia hatua mpaka wakawa wanamkashfu kwa mambo tofauti tofauti. Riwaya imekuja Banu Israil kanu yaghtasiluna uriana yandhuru ba'dhum ba'dha. Kawaida yao walikuwa Bani Israili wanaoga uchi, hakuna maadili. Huyu anamwangalia huyu, huyu anamwangalia huyu, huyu anamwangalia huyu. Lakini kana Musa yaghtasilu wahda, yeye alikuwa anaoga peke yake. Khashyatan an tura auratuhu, alikuwa hataki uchi wake uonekane. Wao walivyoona hivyo wakawa wanasema ma manaahu min al-ightisali maana illa annahu kibru unthayaihi au anna bihi barasa. Huyu Musa hataki kuoga na sisi, huyu mawili, moja tuliache, lakini hili jingine ni kwamba ana mbaranga huyu, mwili wake una mbaranga, anaona aibu, alafu sehemu yake asili kubwa huyu. Angalia wanavyomfedhesha, wanavyomkashfu, ndio maana hataki kuoga na sisi, ana tatizo. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutaka kumtetea Mtume Musa, siku moja famara biainin, akaenda katika sehemu moja kuna chemchem kwenye jiwe, akavua nguo zake akaweka pale, akawa naoga. Mara alivyokuwa naoga lile jiwe lile, fafarra bih, likakimbia na zile nguo. Iki kisa amekitaja Al-Hafidh Imam Ad-Dimyati kwenye Jawahirul Luluiyya, wala sio kisa cha barabarani. Ilipokimbia na nguo, Musa akawa anatoka anakimbiza zile nguo, anasema thaubi hajar thaubi hajar thaubi hajar, yani ya thaubi ya hajaru utruki thaubi ya hajaru utruki thaubi. Anakwenda yupo uchi, jiwe acha nguo zangu, jiwe acha nguo zangu, jiwe acha nguo zangu. Wakamuona Mungu anataka kumtetea, kuonesha kwamba Mtume Musa sio anafanya hivi, ana mbaranga au kama mnavyosema. Hapana, haya ni maadili. Kuto kuoga pamoja, kuangaliana, huyu mwangalia huyu, mwangalia huyu, kwamba wewe huna haya. Alipokuwa anasema vile, jiwe likaenda mwisho wake akalikamata lile jiwe. Alipolikamata lile jiwe akachukua nguo zake, alafu akachukua ile fimbo akawa anapiga kwenye lile jiwe, kama vile analishikisha adabu. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu wakati ule aliumba akili, ndio maana jiwe likachukua nguo likaondoka. Kwa hiyo akawa analishikisha adabu kama vile jiwe liwe na haya. Kwa nini nimefanya hivi? Wakamuona watu wa Bani Israili, sema wakasema innahu min ahsani ma khalaqa Allah, kumbe mzuri kuliko vile tunavyodhania. Lengo ni nini? Mtume aliposema kad udhiya akthara min hadha fasabar, maadili tuko pale pale. Kakerwa sana Musa mpaka mwisho wake wakawa wanamfedhesha, yuko hivi yuko hivi, wanamsema vibaya, yuko hivi, lakini alikuwa amevumilia. Na Mtume akatufundisha maadili kwamba sio kila jambo litakalokupata wewe ukawa mbele mbele sana, hata kama una uwezo, hata kama una nguvu, hata kama wewe una nafasi. Hapana, yeye alikuwa na nafasi ya kumfanya lolote huyu sahaba. Muda mwingine na wewe kuwa na maadili, jishushe hata kama una nafasi yako. Kuna maadili ambayo kwamba ni tabia, yaani huyu mtu ameumbwa hivyo, ana maadili, mwadilifu. Na ndio maana hata kwenye haya hivyo hivyo kuna haya ambayo kwamba ni sajia, mtu ameumbwa tangu zamani ana haya, ana aibu, yaani tabia yake yeye hapendi kuzini, hapendi kuwasema watu, hapendi kuwasengenya watu, yaani ni haya, kaumbwa hivyo hivyo. Lakini kuna haya ile ambayo kwamba wewe unaivuta, ya kuivuta, unafanya ibada, unafanya ibada, unafanya ibada, mwisho wake unakuwa na haya. Na kwenye maadili hivyo hivyo kuna maadili ambayo yanayopatikana kupitia mafundisho na maelekezo ya Mtume Muhammad. Yaani ukifuata vile alivyofanya Mtume, wewe utakuwa na maadili. Na yule ambaye kwamba mwanao unayemlea, ukifuata kama Mtume ameelekeza kwenye hayo maadili, lazima mwanao awe na maadili. Kwa nini? Kwa sababu aliyesema maneno haya hakuna muadilifu na hakuna aliyokuwa na maadili bora kama yeye ambaye ni Mtume Muhammad. Mfano leo mafundisho ya Mtume Muhammad aliyotufundisha akasema, man wulida lahu mauludun faadhana fi udhnihi al-yumna thumma qama fi al-yusra lam yadhurruhu as-sibyanu. Riwaya imekuja hivi. Mtu ambaye kwamba amepata mtoto, amezaliwa mtoto, yule mtoto akamchukua akamwadhinia kwenye sikio la kulia, Halafu akamkimia kwenye sikio la kushoto. Mtume anasema lam yadhurruhu Ummu Subyan, jini anaitwa Ummu Subiani hata mkera jini ya sampuli. Haya ni mafundisho na maadili. Maana yake mwanao ukimpata usikubali. Kitu cha kwanza baada ya kuzaliwa, muadhinie kwenye sikio lake la kulia, qim kwenye sikio la kushoto. Awe hata kama mwanamke inafaa, sio lazima mwanamme, lakini kuadhiniwa kuna faida yake. Usiseme sasa wewe, huyu ninamwadhinia kwani anasikia? Hapo hakuna habari ya kusikia. Ndio yale tuliyosema, hata kama hayaendani na akili za kibinadamu. Hapa hakuna kusikia, hapa tunamfuata Mtume Muhammad. Lakini asikii. Wataalamu wanasema kusikia kwa mtoto mpaka baada ya wiki mbili. Hapa hakuna kusikia, hapa wala haadhiniwi kwa sababu asikie. Hapa anaadhiniwa kwanza kila atakachokisema Mtume, la yakhruju min famihi sallallahu alaihi wasallam illa sidq. Hilo la kwanza. Hakuna kinachotoka kwenye kinywa kitakatifu cha Mtume Muhammad isipokuwa ukweli mtupu. Kwa hiyo la kwanza wewe kinachotakiwa ili mwanao awe na maadili yoyote atakayokuwa, jua kwamba hii adhana na hili neno alilokuambia Mtume litekeleze, lina faida ndani yake. Ujue faida usijue, anasikia asikii, wewe haikuhusu. Muadhinie huku kulia, mkimie kushoto. Na inapendeza mwanzo wa kitu ambacho kwamba atakachokisikia, wakishamchukua wale kama wakunga kama wanani, wakimsafisha, nenda adhini kulia, kim kushoto. Huyu kiumbe anaitwa Ummu Subyan hatompata. Hatupo katika mambo ya Ummu Subyan, tunagusia tu. Ni kiumbe ambaye mbaya, kiumbe ambaye ni mbaya, anakuwa kwa binadamu mbaya, muda mwingine anaharibu mpaka nguvu za kiume. Ndio huyo huyo, ndio Ummu Subyan, anaharibu mpaka nguvu za kiume. Muda mwingine unaweza ukampata kiumbe kama huyu, asira inavuka mpaka, yani jambo dogo wewe kwako linakuwa wiki mzima. Utakuta mtu nyumbani na mkewe hakuna maadili, jambo dogo tu, kitu kidogo tu katoka, labda sikio lijafunikwa, kitu kidogo tu labda amechelewa kurudi, wiki mzima gugu huyo. Kumbe inawezekana ndio huyo Ummu Subyan, kitu kidogo usoni umepiga, kitu kidogo umefunua. Huyu ni mmoja katika viumbe jini, ana tabia hizo mbaya. Yani furaha inakuwa ya juu, hasira inakuwa ya juu, kitu kidogo. Inawezekana wewe umepata pesa zako ukajishangaa siku ya siku, zile hela mimi nimezifanya nini? Oh, umezifanya nini? Kumbe furaha imevuka mpaka, unataka utoe 150,000, fu, umetoa karibia 400,000. Ni kiumbe huyu Ummu Subyan. Haya maneno ameelezea mwanawachuoni Sheikhul Bajuri. Ukitaka kitabu angalia kitabu Hashiatul Bajuri juzuu ya pili, ameelezea haya ninayozungumza. Sasa unapomwadhinia mwanao unamlinda na kiumbe huyu maadili. Ndio maana tukasema kuna maadili ambayo moja kwa moja yanatoka kwa kichwa kikubwa Mtume Muhammad. Wewe usioji, yani wewe fata tu, haina haja kusema kwa nini kwa nini kwa nini. Mmoja katika wanazuoni Sheikh Dairabiyu, kuna Dairabiyu na Dailamiyu, Dairabiyu katika wanawachuoni wa Baghdad Iraq, yeye akasema hivi: yusannu liman wulida lahu almauludu an yaqraa surata inna anzalnahu. Kaongeza sunna, ukishamwadhinia huku kulia ukakim kushoto, msomee inna anzalnahu fi lailatul qadri wa ma adraka ma lailatul qadri. Dakika ngapi? Iwe hadithi isiwe hadithi, yeye kasema yusannu. Lakini hakuna ubaya kuchukua istishhadi kwa wanawazuoni. Ni mwanawachuoni na ni hafidh, bingwa wa Qur'ani, wa fasiri wa Qur'ani na bingwa wa hadithi. Wewe huna hoja kukataa maneno yake. Haiwezekani tukubalie wewe alafu tumwache yeye. Yeye amesema msomee inna anzalnahu. Kwa nini? Lianna man fa'ala bihi dhalika lam yuqaddiri Allahu alayhi zina tula umrihi. Maadili makubwa kwenye jambo dogo tu. Ukimsomea inna anzalnahu, ushamwadhinia kulia na kushoto, ukamsomea inna anzalnahu, yeye anasema kwa uoni wake na asari zake na elimu yake aliyompa Mungu, huyu mtoto kama akiwa mwanamke hatofanya zinaa ngo tula umrihi, urefu wa umri wake hatofanya zinaa. Ukimwadhinia kama ni mwanamke, na kama mwanamme yeye hatotenda tendo la zinaa, na kama mwanamke hatofanyiwa zinaa. Yeye kasema moja, pengine kwenye hiyo adhana kuna mengi na mengi na mengi na mengi na mengi.
Maadili gani? Maadili ambayo kwamba aliyotufundisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kuna maadili ambayo kwamba wewe unayapata kupitia kwenye familia yako, kama hivi kumuiga Mtume. Usiache baadaye kukwambiaje, alghulamu murtahinun biaqiqatihi hatta tudhbaha anhu yawm sabi'i wa yuhlaqa ra'suhu wa yusamma. Maadili ambayo kwamba ni mubashara. Kijana hakika ile hakika anaekewa rahani na ile hakika yake, hata tudhbaha anhu yawm sabi, mpaka afanyiwe hakika siku ya saba, anyolewe siku ya saba, aitwe jina siku ya saba. Maadili hayo. Maadili gani? Mubashara. Maadili ambayo kwamba kayasema Mtume, ukiyafanya we moja kwa moja ndani yake kuna faida ambazo kwamba unazozijua na zile ambazo hauzijui. Vuka hapo, nenda tena mbele. Maadili gani? Mwanao amezaliwa, mwite jina lililokuwa zuri. Khairul asma'i ma'ubida thumma mahumida. Bora ya majina jina linaloanzia na Abdu, Abdul Samad, Abdul Rahman, Abdul Basit, thumma mahumida, kisha Muhammad, Ahmad, Hamid, Mahmud. Mote haya ni maadili haya. Yote haya ni maadili. Huwezi ukaoje. Sasa usiende kutafuta jina lililokuwa ndani huko ukampachika nalo mtoto, kisa hili jina kwamba watu akiitwa mwanangu wastuke. Yaani ukifuata humo humo ukamwita Abdullah, Abdul Basit, maadili hayo. Khairul asma'i ma'ubida thumma mahumida. Mmoja alimzaa mwanawe akamwita Jahim. Kumbe ameita jina, anataka jina lijulikane kwa watu, hajui maana yake nini. Kamwita Jahim. Jahim ni moto, atakuwa moto hivyo hivyo. Mmoja akamzaa mwanawe kwa juhudi yake akamwita Allah. Maksudi mwanangu namuita Allah. Siku ya siku yule mtoto kaenda kumweka si sehemu gani, ameenda shambani kamweka sehemu, moto umekuja umemchukua umempotelezea mbali, umemunguzilia mbali. Khairul asma'i ma'ubida thumma mahumida. Majina bora Muhammad, Abdullah, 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 Abdul Samad, Abdul Basit, Abdul Raufu, alafu thumma mahumida, kisha jina linaloanzia na Hamid, Muhammad, majina ya namna hiyo. Yote haya ni maadili. Maadili haya maana yake tulivyosema mwanzo, yani wewe ukiyafanya moja kwa moja, yule mtoto anakuwa katika malezi na mafundisho ya Mtume Muhammad. Na ndio maana tukaambiwa tusidharau hizi adabu. Mtoto anapozaliwa adabu, kuna adabu zake. Hivyo kumwadhinia, kumkimia, unamwadhinia, unamkimia, anasubiri swala tu hapo. Swala ndo anayosubiri, swala yake iko hapo. Adhana huku, iqama huku, bado swala. Na adhana na iqama huaga kuna swala mbele. Swala anasubiri ndio swalatul janaza. Na ndio maana haina adhana wala iqama ile. Ushamwadhinia huku kulia, ushamkimia kushoto. Kwa hiyo anasubiri swala tu siku ya kufa, ndio swala yake salatul janaza. Kumwita jina zuri na kuendelea. Innakum tud'auna yawma alqiyama biasma'ikum wa asma'i abaikum fahassinu asma'akum. Mtaitwa siku ya kiyama kwa majina yenu na majina ya wazazi wenu. Fanyeni majina yenu yakawa mazuri. Hizi adabu unazomfanyia mtoto, baadaye akishakuja kuwa mkubwa, na yeye anakuwa na maadili. Hata kama utahangaika, lakini maadili kule ushamfanyia maadili ya Mtume Muhammad. Kwa hiyo huku unachoendelea wewe ni maadili ya kumwelekeza, usifanye hivi, usifanye hivi. Shida inakuwa haipo kubwa. Halafu unakuwa ushapata baraka ya maneno matakatifu ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na maadili haimaanishi maadili utotoni tu, hapana. Maadili sehemu zote. Maadili utotoni, maadili ujanani, maadili ukubwani. Mote humo kunataka maadili. Kugombana na mwenzako sio maadili, nayo vile vile sio maadili. Umezozana na mwenzako, utaki kuongea naye, ikawa wewe una bifu wiki, wiki mbili, mwezi, sio maadili. Kuto kukaa vizuri na jirani yako sio maadili. Yote haya hayagusii sehemu moja kwa watoto tu, hapana. Kuto kuishi vizuri na jirani yako sio maadili. Kumfanyia kero au kumfanyia vibaya jirani yako sio maadili. Kumuudhi Muislamu mwenzako sio maadili. Kumsema vibaya Muislamu mwenzako sio maadili. Kumfitinisha mwenzako Muislamu au sio Muislamu sio maadili.
Kumdhulumu mwenzako sio maadili. Haimaanishi katika utoto, hapana. Mama Aisha alipokuwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimwambia, ya Rasulullah, maadili. Ambia inna li jariyataini, inna li jariyataini fa ila ayatihima uhdi. Faqala sallallahu ila aqrabihima minki baba. Kuonesha maadili sio maadili katika dhati, hapana. Na kule kuishi na watu vile vile maadili. Alimwambia mimi nina majirani zangu wawili, kuna maadili vile vile. Una majirani zako wawili, nao kuna maadili wafanyie. Maadili gani? Lakini hawa wawili kuna kitu mimi nataka nitoe zawadi kwa mmoja wapo, siwezi nikawapa wote, nimpe nani? Maadili anasema Mtume akamwambiaje? Ila aqrabihima minki baba. Hapana, mtafute aliyekuwa karibu na wewe kwa mlango. Angalia hesabu hatua zile. Huyu hatua ngapi? Huyu kwake jirani yangu huyu kuna hatua 3. Huyu kuna hatua 5. Mpe huyu aliyekuwa karibu na wewe na mlango. Maadili vile vile. Ukiwa umempa huyu aliyekuwa mbali na wewe, hakuna ubaya, lakini maadili kama maadili na usawa wa mafundisho wa Mtume umekosea. Maadili yapo kila sehemu, maadili yapo kila mahala, lakini hasata maadili hasa wakati wetu tunaokwenda nao, wakati ambao kwamba ni wa fitna, wakati ambao kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesisitiza sana, na wakati ambao kwamba kitu kidogo kinamtoa mtu katika mwelekeo wa dini yake, kitu kidogo kinamtoa katika maadili yake ya Uislamu, kitu kidogo kinakufanya thamani yako ya dini ikatoka, na thamani ya dini ikishatoka, maana yake dini yako haina thamani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana Mtume akasema itafika wakati ibadatun ilayya, ibadatun fil harji kahijratin ilayya, ibadatun fil harji kahijratin ilayya. Itafika wakati ibada, wakati huo ibada fil harji, katika wakati wa fitna, fitna zitakuwa nyingi, haya hakuna, aibu hakuna, watu wanakaa wanaishi, utafikiri mtu anayeishi naye kama vile mtu ambaye kwamba si Muislamu mwenzake. Watu wanaishi, lakini zile yale malezi na yale maadili hayaonekani. Unaweza ukasema huyu sio Muislamu anaishi naye, au unaweza ukasema labda huyu sio Muhammad au sio Musa au sio Isa. Wakati wa fitna, wala mtu haoni shida kuchukua kisu kumkata mwenzake kumuua, fitna. Wala mtu haoni shida akawa anataka pesa akamshambulia mama yake, akamshambulia ndugu yake, akamshambulia mzazi wake kwa jambo lolote, ili apate nini? Apate pesa. Ndio hadithi ya Mtume, badiru bil a'mali saliha fasatakunu fitanun kaqit'i al-layli al-mudhlim yusbihu ar-rajulu mu'minan wa yumsi kafira wa yumsi mu'minan wa yusbihu kafira yabi'u dinahu bi'aradin min ad-dunya. Harakisheni kufanya wema, fanyeni sana mema, fanyeni mema. Fasatakunu fitanun, zitakuja kuwa fitna nyingi. Kaqit'i al-layli al-mudhlim, kama kipande cha kiza cha usiku. Usiku ukishaingia ile sehemu ya machomozo kama kwetu, hakuna sehemu ambayo kwamba itakuwa sio usiku. Usiku utakuwa umeingia kila sehemu. Hakuna sehemu ambayo utakayokuta ina nuru ya mchana, hapana. Na fitna itakuwa kila sehemu ipo, kila sehemu ipo. Nyumbani kwako kuna fitna, utaweka skrini yako, utaweka dishi lako, utasema nakimbia hivi vitu vilivyokuwa nje, kumbe ndani yako mule mule huangalii, lakini kuna fitna. Kwenye mikono yako kuna simu, utaangalia kuna fitna. Unatembea barabarani kuna fitna. Nyumbani kwako kuna fitna. Fitanun kaqita'i al-layli al-mudhlim yusbihu ar-rajulu mu'mina wa yumsi kafira wa yumsi mu'mina wa yusbihu kafira. Asubuhi mtu Muislamu, jioni mtu kafiri. Kwa maana zote. Maana yake nini? Maana yake inawezekana huyu mtu kwa maana ya neema, yani anakuwa na neema, mwisho wake ile neema inamfanya akashindwa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Leo wapo baadhi ya watu kama atakuja kwako au utaenda kwake bana, akusaidie au umsaidie, anataka umsaidie, umeenda kumomba msaada labda, anaweza akakwambia jambo gani, mfano bana, chukua hiki, Ukimwambia asante, wapo watu kwambia Mungu akuzidishie. Hii haijatoa Mungu bana, hii nimetoa mimi bana. Wapo na wengi tunawajua. Ndio haya anasema Mtume, imma kukufuru kwa maana yusbihu rajul mu'mina wa yumsi kafira wa yumsi mu'mina wa yusbihu kafira, ile neema watu wanashindwa kuitambua. Au baadhi ya maulama wakasema kukufuru kwa maana kukufuru kwa uhakika. Kwa nini? Kwa sababu hizi fitna zikiwa nyingi, lianna alfitana idha tarakamat awrathat alqalba adh-dhunuba, kwa sababu fitna zikiwa nyingi madhambi yanakuwa mengi, madhambi yakiwa mengi moyo unakuwa hauna sehemu ya kuwa na ibada. Sasa hapo mtu tena wala hajali dini yake, ndio hiyo yabiu dinahu biaradhin min ad-dunya. Wala usishangae mtu akakwambia bana riba halali, kubeti halali, yabiu dinahu biaradhin min ad-dunya, kuua halali, yabiu dinahu biaradhin min ad-dunya. Sio halali kwa maana ya kusema ataki vitendo. Unapomuua mwenzako, si unataka kile kitu, unahalalisha kuua au unahalalisha riba, kubeti. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya pesa. Yote haya nini? Fitanun ka qit'i al-layl al-mudhlim, fitna. Wakati kama huu sasa ndiyo maadili yanatakikana. Na maadili kama tulivyosema, maadili yapo sehemu zote. Kwa mtoto maadili yalelewe, kwa kijana maadili yalelewe, kwa wakubwa maadili walelewe. Na maadili asili yake, mambaa yake, chimbuko lake ni mtume wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hiyo tukizungumza maadili tunazungumzia kitu ambacho kwamba kilichokuwa muhimu. Tukizungumza maadili tunazungumza maana yake mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Nyumba inatakiwa zilelewe kitarbia na kimalezi ya mtume. Adabu hizi za mtume, mafundisho haya ya mtume kama tulivyozungumza, yanamfanya mtu moja kwa moja mubasharatan akawa na athari kwenye mwili wake, akawa na athari katika vitendo vyake, katika kule kumuiga mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Maadili nyumbani, maadili na familia yako, yote maadili haya. Maadili nyumbani kwako, ndani ya nyumba yako, isiyo wewe mwenyewe unakuja unaswali nyumbani, mkeo haswali, hakuna maadili. Isiyo wewe mwenyewe unafunga nyumbani, watu hawafungi, hakuna.